Dakika 20 alfajiri hii na tutafika Misri majira ya saa 4 asubuhi, na baada hapo moja kwa moja vijana watakwenda kupumzika, na jioni ya kesho insha Allah tutaanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawasawa, na kesho kutwa na kesho Alhamis, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutafanya mazoezi yetu mwisho kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Tunaondoka na wachezaji wetu wote ambao wapo katika mpango wa mwalimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi kutoka mechi iliyopita kuja mechi hii, hatuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi zaidi ya Aishi Manula ambapo aliumia akiwa na timu ya taifa, na baada ya vipimo kufanyiwa imebainika kwamba ameumia katika eneo la paja, eneo lile lile ambalo alifanyiwa upasuaji mwaka jana nchini Afrika Kusini. Na kwa mantiki hiyo basi atakaa nje ya dimba kwa takriban wiki 4 mpaka wiki 6. Madaktari wameshauri akae muda mrefu zaidi nje ili kuweza kupona kabisa. Wanahofu ya kwamba akirudi mapema anaweza akajitonesha na akaumia mapema. Kwa hiyo wamempa muda wa kutosha wa kujitibu na kupumzika, lakini kizuri ni kwamba matibabu ambayo atafanyiwa hivi sasa hayatakuwa matibabu ya upasuaji, itakuwa ni matibabu ya kawaida. Kwa hiyo baada ya wiki 6 insha Allah atarejea tena uwanjani. Tunaelekea Misri kwenye mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao usiku kwa saa za kule Misri ya siku ya Ijumaa. Nami niseme tu kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo huo, japo muda ni mfupi na lakini tumeshafanya vya kutosha kuhakikisha kwamba timu inakuwa sawasawa kuelekea katika mchezo huo. Na hayakuwa maandalizi ya kuanza upya, yalikuwa ni maandalizi ya kufanya marekebisho pale tumekosea katika mechi iliyopita, ili mechi hii inayokuja tuwe bora katika mchezo unaofuata. Mwalimu Benchikha ametumia siku 3 hizi na atatumia siku 2 tukiwa pale Cairo kufanya marekebisho makubwa hasa katika eneo la ushambuliaji ili liende likaamue matokeo katika mchezo wetu huu. Tunachoamini ya kwamba katika mchezo ule tulikuwa bora, lakini eneo la ushambuliaji halikuwa sawasawa na hivyo kutunyima matokeo na hatimaye tukapoteza kwa goli 1-0. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Ni mchezo ambao ni mgumu kwa kiasi fulani kwa sababu tayari Simba Sports wako nyuma kwa bao 1-0. Na baadhi ya mashabiki wamekata tamaa, wanaona kwamba timu yao ndio tayari inaenda kuishia robo finali tena. Ikoje? Naambia nini?
Yaani kweli wapo mashabiki ambao wamekata tamaa na ni wengi, kwa sababu kumbuka unacheza na Al Ahly, tena unakwenda kucheza naye nyumbani kwake akiwa na faida ya goli 1 la nyumbani kwako. Tayari huo ni mlima mrefu unakwenda kupanda. Kwa mtu wa kawaida mwenye roho ndogo anaamini kabisa hii haiwezekani hata iweje mnyama kupindua matokeo. Lakini sisi Simba wenyewe tunaamini ya kwamba bado tunayo nafasi na tunakwenda kuipigania hiyo nafasi. Hakuna kisichowezekana kwenye mpira, na Simba tumeshafanya maajabu makubwa sana kwenye bara hili la Afrika. Tumeshafanya hivyo kwa Mufulira Wanderers, tulifungwa hapa mabao 4, tukaenda kwao tukashinda bao 5. Tushatoka hapa Zamalek goli 1, tukaenda nyumbani kwao tukamtoa. Tulishahangaika hapa na timu kutoka Algeria, tuliwafunga hapa mabao 2, akaenda kwao akarudisha mawili, akatupiga matatu, lakini dakika ya mwishoni kabisa Emmanuel Okwi akarejesha mnyama akaenda hatua inayokwenda. Kwa hiyo inaitwa Entente Sportive de Sétifien. Kwa hiyo maajabu kama haya Simba Sports Club tuna uwezo wa kuyafanya, na ndio maana tunaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo tukiwa na confidence kubwa kweli kweli ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa namna ambavyo tulicheza mchezo wa kwanza ndicho ambacho kinatupa ujasiri ya kuamini ya kwamba mechi ya pili tunakwenda kufanya vizuri, kwa sababu tuliwazidi na tuliwatawala pakubwa Al Ahly. Manake ni kwamba tunakwenda kuongeza padogo tu ili kuwa bora zaidi, na mimi nina imani kubwa ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Mashabiki wa Simba watuamini, watuombee, vita ni kubwa. Tunakwenda kucheza na bingwa mtetezi, lakini kwa umoja wetu.
Na kwa mapambano yetu mnyama anakwenda nusu fainali.
Ahmed, kwa kumalizia taarifa ambazo zipo
Ngoja malizie.
Ahmed, kwa kumalizia taarifa ambazo zipo kule, kuna baadhi ya nyota ambao wamerejea katika kikosi cha Al Ahly, nyota wakubwa kabisa. Kwa upande wenu nyinyi haiwatii hofu ama athari kwa namna yoyote kuelekea katika mchezo huo muhimu kwenu nyinyi?
Wala hatuna shida nani karejea kwenye kikosi chao, nani hatokuwepo, wala hatuna mashaka hata kidogo. Sisi tumejiandaa kwa sisi wenyewe, kwa ubora tuliokuwa nao sisi wenyewe, na tunaamini kabisa kwa maandalizi ambayo sisi tumeyafanya, hata angerejea nani kwenye kikosi chao bado tungeweza kwenda kufanya vizuri vile vile. Sisi tumejiangalia zaidi Simba Sports Club, na ndio maana tunasema kwamba tunayo imani kubwa ya kwenda kufanya vizuri kutokana na ubora tuliokuwa nao. Hatuoni kwa namna yeyote ile hii mechi itakuwa nyepesi kwa Al Ahly. Tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri, na watu wakumbuke tu ni juzi tu hapo mwezi wa 10 tumecheza pale pale Cairo kwenye Cairo International Stadium, tukatoka sare ya bao 1-1 tena kwa kuchomoa yeye Al Ahly. Kwa hiyo tunakwenda safari hii tukiwa na imani kubwa kwamba tukikomaa ipasavyo mnyama anafanya vizuri kwenda nusu fainali.
Ahmed, nataka kujua jambo moja kuhusu wewe. Wakati sisi ndio tulikuwa na wewe wakati unapambana masuala ya hamasa.
Boss. Wanafunga eh? Ah, sawa. Bane naitoka.
Kila la heri.
Usisahau kutuletea tende wa.